Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukujuza, kukuangazia pamoja na kukuhabarisha yale yote ambayo imeweza kupewa kipaumbele na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari, kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mezani kwangu leo hii. Ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Machinga, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, pasipo kusahau gazeti la Sport Tanzania, gazeti la Tanzania Yetu, gazeti la Uhuru ukweli daima, pasipo kulisahau gazeti hili la Habari Leo pamoja na gazeti la Uelekeo. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti, gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, wao wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika Yao Yao pamoja na kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Afrika kocha Gamondi, sambamba kabisa na Kibu Dennis mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club. Na habari hii inasema Kosi Gamondi wamejipata, kosi ya Gamondi wamejipata katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika kwa staili hii Kibu lazima aanze, kwa staili hii Kibu Dennis lazima aweze kuanza. Ni gazeti la Mwanaspoti ambalo limeweza kuandikwa habari hii katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Benchi la fundi Simba la bandika bandiwa, Coastal Union yaletewa da fasta katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Benchi la ufundi la Simba bandika bandua, Coastal Union yaletwa da fasta katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Azam FC kupindua meza katika uwanja wa Chamanzi, huku Zahera akomoa na ajibu. Zahera akomaa na ajibu katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mafaza Pamba marufuku, huku ishu za wasanii Bongo kununua viewers zipo hivyo katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba ya Tanzania NBC Premier League leo hii ambako Singida Fountain Gate anashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Prison katika majira ya saa 10 kamili za jioni katika uwanja wa Liti mkoani Singida. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Coastal Union sio mwingine ni Ibrahim Ajibu Migomba, na habari hii inasema Gamondi ashangaa kutoshinda mabao 10. Gamondi ashangaa kutoshinda mabao 10, alia na kufanya mazoezi uwanjani nyasi halisi, huku mechi ya Kafu wakicheza katika nyasi bandia. Ahidi alia na kuweza kufanya mazoezi katika uwanja wa nyasi halisi, huku mechi ya Kafu wakicheza katika nyasi bandia. Ahidi kuweza kufanya makubwa katika mchezo wa marudiano. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Moses Phiri atangaza vita Robertinho naye kufunguka. Moses Phiri atangaza vita huku Robertinho naye kafunguka. Ajibu afunga ligi kuu baada ya msimu minne. Ajibu Ibrahim afunga goli mara baada ya msimu minne kuto tupia chochote katika ligi kuu Tanzania bara. Kunako ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Guardiola asifu kiwango cha Foden katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa Ambao umeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, sio mwingine ni Zuzu, na habari hii inasema Gamondi afunguka sababu za Jobu kukaa nje. Gamondi, kocha mkuu wa kikosi cha Young Africa, afunguka sababu za Dickson Job kuweza kukaa nje, huku Ally Kamwe mchambua Pacome Zouzoua, Ally Kamwe mchambua Pacome Zouzoua akubali ufundi, lakini pia sema atawatesa wengi katika ligi kuu Tanzania bara. Na Simba yakomalia dili la kiungo Mtogo, Simba yakomalia dili la kiungo Mtogo. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti la Machinga linaandika mambo freshi kunako kikosi cha Simba Sport Club, huku Yanga Afrika nao wasema wanakuja kuweza kufanya vizuri kunako michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu wa mwaka 2023-24. Wasema hawa Asas Djibouti katika mchezo wa marudiano wataanza na KMC siku ya hapo kesho, ambako watacheza mchezo katika uwanja wa Azam Complex majira saa 1 kamili za usiku. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha mchezaji wa kikosi cha Young Africa, lakini pia kwa mbali yupo mchezaji wa kikosi hiki cha Simba Sport Club, na habari hii inasema Mashujaa yamlazimisha sare ya 0-0 Geita Gold Kigoma. Mashujaa wailazimisha Geita Gold sare ya goli 0-0 katika uwanja wa Tanganyika kule Kigoma. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema majembe ya Simba yaanza kwa majeraha msimu wa mwaka 2023-24, huku Nandy amposti mwanaye Insta kwa mara ya kwanza. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia yupo sambamba na Clatous Chota Chama, so mwingine ni Moses Phiri Jenerali. Na habari hii inasema Robertino kwa Simba hii watu wataomba po tu. Robertino afunguka kwa Simba hii watu wataomba po tu, utapigwa sana mpira, viwango vya wachezaji vinaimarika siku hadi siku. Katika ukurasa wa 9, ukurasa 22 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi kusuka upya safu ya ushambuliaji Yanga Afrika. Gamondi kusuka upya safu ya ushambuliaji ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, huku Mashujaa FC Geita Gold hakuna babe watoka sare ya 0-0 katika uwanja wa Tanganyika huko Kigoma. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Geita Gold sambamba na Mashujaa, na habari hii inasema sare yaivutia Mashujaa nafasi ya pili. Sare yaivuta Mashujaa katika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, huku Azam waahidi kuweka kupindua meza katika uwanja wa Chamanzi. Azam FC waahidi kuweza kupindua meza katika uwanja wa Chamanzi. Na Gamondi alia na kiwango cha Yanga Afrika. Gamondi alia na kiwango cha Dar es Salaam Yanga Afrika, huku Simba Sport Club wakanusha kuweza kujiunga na Simon Msuva na zipo taarifa ambazo zinasema tayari amekwisha kumalizana na Yanga Afrika, ndio maana Simba Sport Club wameweza kuachana na hilo dili, ambapo unaambiwa Simba na Yanga zilikuwa zipo mezani kuweza kujadili nani ambaye moja kwa moja ataenda kusajili Simon Msuva katika msimu huu wa mwaka 2023-24. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Washambuliaji Simba wa mkera Robertino, washambuliaji Simba wa mkera Robertino. Ukurasa 13 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wa Kenya watinga fainali Budapest katika ukurasa 22 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo, kuna Kwa siku hii leo kuna habari picha hapo ikimuonesha goalkeeper namba 2 wa kikosi cha Simba Sport Club na mzungumzia Al Salm, na habari hii inasema sio vita Robertino, boli litatembea, sio vita Robertino ahidi kuweza kutembeza boli katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku Gamondi akera ubutu wa mastreka. Gamondi kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Afrika kerwa na ubutu wa mastreka, na Dr. Samia akutana na msanii nyota wa China, huku Azam kulipa kisasi kwa Bahari Da katika uwanja wa Chamazi, na mashabiki 7 Kotiani wafariki dunia ajalini katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Sport Uelekeo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha mashabiki wa kikosi cha Yanga Afrika, lakini pia sambamba kabisa na baadhi ya wadau ambao yupo hapa kocha Profesa Nasreddine Nabi, na habari hii inasema Yanga itafanya vizuri, Tarimba afunguka. Yanga itafanya vizuri, Tarimba afunguka, ambaye ni Abbas Tarimba. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Nabi aanza kwa ushindi mwembamba huko Morocco. Nabi aanza kwa ushindi mwembamba huko Morocco, na Mashujaa Geita hakuna mbabe ndani ya dakika 90. Mashujaa 0 na Geita Gold 0. Faustin aamua kuchana na Glove. Na habari nyingine anasema Papi Nguzi jukwani Septemba 9, na kesi ya Michael Jackson zaibuliwa upya katika ukurasa 23 wa gazeti la Sport Uelekeo, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Sport Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji huyu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa sambamba kabisa na mchezaji wa Manchester United. Na habari inasema Mashujaa Geita Gold zatoshana nguvu Yanga kuanzia ligi kesho dhidi ya KMC pale katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 1 kamili za usiku. Ni kwamba mchezo huo utaenda kuchezwa. Na habari nyingine inasema Man U kumnunua Van wa PSG, huku Barcelona wamuinda Lauren sana katika ukurasa 23 wa gazeti la Tanzania Yetu, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Yetu, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na askofu mkuu wa kanisa la KKKT, na habari hii inasema msimamo wa KKKT kwa Rais Samia, msimamo wa KKKT kwa Dr. Rais Samia yapongeza ukimya kwenye kuyakabili masuala magumu, yasema viongozi wa dini wana imani naye, huku yaunga mikono uwekezaji ambao wameweza kufanya katika bandari ya Dar es Salaam, yaonya siasa na dini, itikadi viongozi wa dini wanaoongeza na kukemea Rais Samia, asema hakuna mwenye misuli ya kuweza kuligawa wala kuliuza taifa. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika mikopo umiza, kausha damu navyowatesa walimu mitaani, mikopo umiza na kausha damu jinsi ambavyo inawatesa walimu katika mitaa. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika mkuu wa shule asimamishwa kwa tuhuma za udhalilishaji, huku mbunge wa Ngorongoro ajisalimisha polisi, alalamika kutishiwa. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mambo 6 ya kubeba mageuzi ya elimu ya ufundi, katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Miaka 60 ya sherehe za KKKT, Rais Samia afunguka makubwa huko akiwa kama mgeni rasmi katika sherehe hizo za kutimiza miaka 60 ya kanisa hilo la KKKT nchini. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa sambamba Na maaskofu wa kanisa hili la KKKT Tanzania. Na habari hii inasema Samia nimeamua kuweza kunyamaza sitajibu. Samia funguka, nimeamua kuweza kunyamaza sitajibu tena, toa angalizo mambo matatu. Askofu Shoo atoa msimamo wa KKKT katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, ndiko ambako taarifa hii inaendelea kiundani zaidi. Daktari bingwa wa moyo aliyebuni JKCI afariki dunia katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ripoti maalum, mradi wa soko ulivyogeuka nyonya damu kwa manispaa. Mradi wa soko ulivyogeuka nyonya damu kwa manispaa katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Gamondi ashangaa kutoshinda magoli 10 katika ukurasa 24 wa gazeti hili, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti la Nipashe linaandika shahidi aeleza binti alivyo mtambua mtuhumiwa mauaji ya gwaride la polisi katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga sauti ya Nyonga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga sauti ya Wanyonge kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya maaskofu wa kanisa la KKKT, lakini pia yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia, niliamua kunyamaza kimya na nitaendelea kunyamaza kimya, asema hakuna mwenye misuli na ubavu wa kuweza kuligawa na kuliuza taifa la Tanzania, huku awatoa hofu waumini wa KKKT na wananchi kuweza kupata ujumbe kuwa nchi ipo salama. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga sauti ya Nyonge linaandika Dr. Samia Dr. Kusiluka awafunda watendaji wakuu wa taasisi za umma, awakumbusha kuweza kuepuka matumizi mabaya ya madaraka na kuweza kufuata sheria, huku awataka kuweza kuimarisha ushirikiano na wizara zao pamoja na sekta binafsi. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika Askofu Shoo, uwekezaji bandari ndio ukombozi wa uchumi wa taifa. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kamati ya bunge yaagizwa TAMISEMI kuweza kusamia wakandarasi wa vivuko, huku waziri Mchengerwa azindua bodi ya wadhamini TANAPA na TB na TTB. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa mikononi mwangu naliangazia habari za gazeti hili la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kama ilivyo katika magazeti mengine leo hii. Habari nyingi zimeweza kutawaliwa na habari picha ambayo inamuonesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambapo alikuwa katika mkutano wa sherehe za miaka 60 ya kanisa hili la KKKT. Na habari hii inasema serikali kushirikiana na taasisi za kidini kuweza kuleta maendeleo. Rais Samia azitaka kuweza kuweka mikakati mahususi kuweza kupambana na uharibifu wa mazingira. Ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, lakini atoa hofu kwa Watanzania kwa ujumla kusema hakuna wa kuweza kuligawa wala kuliuza taifa. Ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Askofu Shoo, uwekezaji wa bandari ndio ukombozi wa uchumi kwa taifa la Tanzania. Ukurasa wa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na Dr. Kusiluka awakumbusha watendaji wa taasisi za umma kuweza kuongeza ushirikiano na wizara zao. Ukurasa wa 4 ndiko ambako taarifa hii inapatikana kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika BAKWATA, jukumu letu ni kuweza kushauri kuunga mkono serikali. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari mikononi mwangu sasa naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, Gazeti huru la kila siku kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa katika mkutano na kanisa KKKT, na habari hii inasema Dr. Rais Samia aonya hakuna mwenye ubavu wa kuweza kuligawa wala kuweza kuliuza taifa, ni pamoja na misuli ya kuweza kuigawa wala kuiuza taifa. Hakuna ambaye atakuwa na amani na mshikamano wala hawezi kuweza kupoteza amani na mshikamano wa nchi endapo kutaligawa taifa. Katika ukurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. KKKT hatuna mashaka na Rais Samia, ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Polisi Bagamoyo watakiwa kuweza kubadilika utendaji, huku madiwani wacharuka utoro wa wanafunzi. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nondo za Rais Samia kwa mwenyekiti wa bodi ya watendaji wakuu taasisi za umma, huku tume ya madini yavuka lengo la utoaji leseni na miaka 59 uhusiano wa Tanzania na Indonesia imarisha uchumi, huku Trump kutoshiriki katika mijadala ya chama chao cha Republic. Katika ukurasa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sambamba na maaskofu wa kanisa hili la KKKT katika maadhimisho ya miaka 60 ya kanisa la Kiinjili ya Kilutheri Tanzania KKKT ambapo aliweza kufanyika hapo jana. Lakini pia Rais Samia asema na kuweza kufunguka, hakuna mwenye ubavu wa kuweza kuwa na misuli ni katika kuweza kuligawa taifa, sema usalama, amani, umoja vitaendelea kuwepo, huku aitaka KKKT wa Tanzania kuweza kukubali mabadiliko ya tabia ya nchi. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndio kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. KKKT ya sifu busara yake mjadala wa uwekezaji wa bandari, huku Tanzania Indonesia kuweza kuongeza fursa za uchumi. Katika ukurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Neri Msuya kaimu mkurugenzi mwa usasa katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. BOT atoa siku 90 dada zirudishwe sokoni, huku Profesa Mahabu afariki akiwa na ndoto ya tiba ya moyo. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ikulu yataka taarifa za mafanikio mashariki ya umma. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa katika kanisa hili la KKKT Tanzania, na habari hii inasema Rais Samia asema hakuna mwenye misuli ya kuwa wala ubavu wa kuweza kuligawa na kulivunja taifa. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. BOT yaonya wanaoficha dola, huku wanaojitolea walilia ajira na Tanga kunufaika ujenzi wa chuo kikuu, huku daktari bingwa wa moyo wa kwanza fariki dunia. Walimu 600 wa vyeti Songwe waombwa kunolewa, huku adaiwa kulipua kibiriti nyumba ya mama mkwe. Katika ukurasa 6 gazeti hili ni kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga itafanya vizuri, Tarimba afunguka, huku habari nyingine inasema wanafunzi mapinduzi Nigeria waingia barabarani, huku muuguzi kuhukumiwa kwa kuweza kumuua mtoto 7 Uingereza. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti ya Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu, kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Tanzania ya Samia hakuna mwenye misuli wala ubavu kuweza Kuligawa taifa hili. Maadhimisho ya miaka 60 ya kanisa la KKKT Kilutheri Tanzania KKKT, huku ahimiza Watanzania kuweza kutunza mazingira. Na Askofu Shoo, kanisa linaunga mkono uwekezaji wa bandari na vibao vyenye majina ya mitaa viliibwa na wasio wazalendo. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. JKA wamlilia Profesa Mahamu, huku Yanga kuanza ligi kuu Tanzania bara na KMC hapo kesho katika uwanja wa Azam Complex. Na nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, lakini pia hakikisha kwamba umebonyeza hilo neno subscribe na alama ya kengele moja kwa moja kuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata taarifa, habari na update zote ambazo zinajiri katika channel hii. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Jina langu naitwa Martin Sanga, lakini pia wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya mamlaka, sauti ya hekima. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikusihi kumbuka kuweza kutupa support yako kwa kuweza kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.